Korea Kaskazini ni lazima iendelee kujenga mikakati yake ya makombora kutokana na tishio litokanalo na silaha za nyuklia za Marekani. Kiongozi wa nchi hiyo Bwana Kim Jong-un ameeleza hivyo kuhusu taarifa hii. Hali ya wasiwasi kati ya Korea Kaskazini na Kusini ambayo kwa lugha za kitaalamu imebakia vitani tangu mwaka 1953 imeongezeka zaidi katika miezi ya hivi karibuni, ambapo mapema mwezi Oktoba Pyongyang ilishutumu Seoul kwa kupeleka ndege zisizo na rubani katika eneo lake ili kudondosha vipeperushi vya propaganda katika nchi hiyo. Korea Kusini pia, ambayo ni moja ya washirika muhimu wa Marekani katika eneo hilo, mara kwa mara imekuwa ikimlaumu jirani yake wa Korea Kaskazini kwa kutuma puto za hewa ya moto zilizojaa takataka mpakani mwa nchi hiyo, ambako mapema kabisa mwaka huu Kim alipendekeza kuachana na ahadi ndefu ya nchi yake ya kuungana tena, akiita Korea Kusini kama adui mkuu na taifa lake, yani Korea Kaskazini. Siku ya Jumatano, shirika la habari la serikali ya Korea ya Kati maarufu kama KCNA ilisema ya kuwa Kim pamoja na maafisa wengine kadhaa walikagua kambi za makombora ya kimkakati, ambapo kiongozi huyo wa DPRK alichunguza vituo vya uzinduzi, akieleza roketi hizo kama msingi wa majaribio hayo ya Pyongyang. Pia alisisitiza umuhimu wa kuweka mifumo hiyo hadi sasa, na kukumbusha kwamba pia taarifa na matukio ya kivita kutoka huko Mashariki ya Kati, yani Israeli na kusini mwa Lebanon, lakini pia huko Urusi na Ukraini, nimekuwa pia nikiweka kwenye grupu la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka taarifa hizo moja kwa moja, lakini pia matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Hivyo basi, kama pia utawiwa kushuhudia ama kupata taarifa na matukio hayo kwa njia ya WhatsApp, sasa unaweza ukajiunga moja kwa moja. Kujiunga moja kwa moja ni unalipia kiasi cha shilingi 1000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650. Basi pia unakaribishwa sana kama utawiwa kupata taarifa na matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kwa njia ya WhatsApp. Nyuklia ya kimkakati ya Marekani inamaanisha kuwa tishio lililoongezeka kila wakati kwa mazingira ya usalama ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea na thibitisha porojo ya kuzuia, Kim alisema kama alivyonukuliwa na chombo cha habari cha KCNA kuhusu kauli yake hiyo. Kiongozi huyo wa Korea Kaskazini alisisitiza kuwa vikosi vya makombora vya Pyongyang vinapaswa kukabiliana na pigo la kimkakati kwa adui wakati wowote. Siku ya Jumamosi iliyopita, KCNA ilisema ya kuwa mamlaka zimepata vipande vya kile walichokielezea kama ndege ya kijeshi ya Korea Kusini isiyokuwa na rubani katika ardhi ya DPRK, ambapo makala hiyo ilionya kuwa ukiukaji zaidi wa anga ya Korea Kaskazini utazingatiwa kama uchokozi mkubwa wa kijeshi na tangazo la vita na shambulio la kulipiza kisasi mara moja litazinduliwa. Mapema wiki iliyopita, chombo cha habari cha serikali ya nchi hiyo kilithibitisha kuwa jeshi la DPRK limevurumisha barabara zenye urefu wa mita 60 na mistari ya reli inayounganisha Korea Kaskazini na Korea Kusini, ambako makala hiyo pia imemnukuu mwakilishi wa Wizara ya Ulinzi mjini Pyongyang akisema kuwa hatua zaidi zitachukuliwa ili kugeuza mpaka wa kusini uliozuiliwa kuwa ngome ya milele. Seoul haijathibitisha wala kukanusha madai ya safari za ndege za UAV. Hata hivyo, imeonya serikali jirani ya kwamba itauona mwisho wa utawala wake ikiwa ni shambulio dhidi ya kusini. Mwisho wa taarifa hii, na pia taarifa zaidi zinafuata baadaye. Cha msingi endelea kuitembelea na kuifuatilia kila siku JMTV kwa habari zaidi za kimataifa kutoka huko kimataifa zaidi, ni ambako pia nimekuwa nikiwafahamisheni taarifa hizi kila siku zinapokuwa zimejili kutoka kimataifa zaidi, hasa huko Mashariki ya Kati, Israeli, Lebanon, lakini pia Irani, Palestina, na huko Urusi na Ukraini, Marekani, lakini pia mataifa mengine zaidi, ambako pia mizozo mingi ya kijeshi imekuwa ikiripotiwa zaidi au kila siku katika mataifa hayo mbalimbali. Hakikisha pia umebonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari na karibu sana pia hapo baadaye kwa taarifa zaidi.